Tukio la mwanamke kunasa kichwa chini miguu juu kwa masaa takribani 7 akifuata simu yake kwenye korongo ni moja kati ya matukio ambayo yametrendi sana ndani ya wiki hii. Na tukio hili lilijiri mapema mwezi huu, mwanamke mmoja aliyejaribu kuokota simu yake iliyoanguka katikati ya korongo la mawe katika eneo la Hunter Valley huko nchini Australia alinasa kwa takriban masaa 7 kabla ya kuokolewa na kikosi cha uokoaji. Ni nyayo tu za miguu yake mwanamke huyo ziliweza kuonekana kwenye picha za tukio hilo ambazo zimechapishwa katika mitandao ya kijamii mwanzoni mwa wiki hii na huduma ya dharura ya New South Wales. Mwanamke huyo alikuwa akifanya matembezi na marafiki zake katika bonde la Hunter karibu kilomita 120 au maili 75 kutoka mji mkuu wa Sydney ambapo aliangusha simu yake. Katika jitihada za kuokoa simu hiyo, aliteleza na kuingia katika korongo kati ya mawe mawili makubwa yaliyokuwa na korongo hilo. Na korongo hilo lina kina kirefu sana kana kwamba marafiki zake hawakuweza kumfikia. Jina la mwanamke huyo halikutolewa na huduma za uokoaji, lakini mamlaka husika walisema mwanamke huyo aliyeokolewa ana umri wa takriban miaka 23. Mtaalamu wa uokoaji wa NSW Peter Watts aliviambia vyombo vya habari kuwa hakukuwa na mtandao wa simu katika eneo hilo, kwa hiyo marafiki zake walilazimika kumwacha kwanza ili wakapige simu kwa ajili ya kupata msaada. Alikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa katika kufika katika eneo hilo, na anasema ya kwamba mawazo yake ya awali yalikuwa ni tunamtoa vipi hapa huyu mwanamke, kwa sababu sijawahi kufikia kuona tukio kama hili, aliviambia vyombo vya habari Bwana Peter Watts ambaye ni mtaalamu wa uokoaji kutoka NSW. Kwa zaidi ya saa 7 polisi pamoja na gari la wagonjwa, zimamoto na waokoaji wa kujitolea walimaliza kazi ya kumwokoa mwanamke huyo, huku waokoaji wakimshauri atulie kutokana na kwamba mwanamke huyo alikuwa katika hali ya wasiwasi. Walilazimika kusema hivyo kwa sababu angeendelea kuhangaika ingeendelea kufanya ateleze kuelekea chini zaidi na kufanya uokoaji kuwa mgumu. Mara baada ya kuokolewa, Watts alisema, nimefarijika kwa 100%, ingawa mwanamke huyo alikuwa amechoka na kuwa na kizunguzungu. Damu yake ilikuwa imepanda kichwani kwake na alikuwa hawezi kusogeza miguu wala kuweza kusimama. Alisema kimiujiza aliokolewa akiwa na mikwaruzo midogo tu na michubuko. Mwanamke huyo alipelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Simu yake hata hivyo ilibaki chini ya shimo hilo. Hizi ni habari za kimataifa kutoka Ayo TV na Millard Ayo. Imeandaliwa na Mwantumu Mkwawa na kusomwa kwako na Eugene TZA. Hakikisha una subscribe ili kuwa wa kwanza kuhabarika na habari zetu kila zinapojiri.